Yo, of course, mambo vipi? Mambo ni aje? Ni siku na time nyingine tena ambayo mimi na wewe tunakutana tena kwa ajili ya kuweza kupeana habari na news mbalimbali zote trending za kiburudani of course, ambazo umekuwa ukimetamani sana kuweza kuzisikia. As you know kwamba sasa hivi kuna vitu vingi sana ambavyo vina roll town, vitu ambavyo vitu bust bana. So bana, WCB kumekuwa kuna mkanganyiko wa utoaji wa taarifa ambazo zimekuwa zikileta taharuki kinoma kwenye mitandao ya kijamii. As you know kwamba ambaye anakuwa anazungumza taarifa hizo ni B Levo Baba, B Levo Baba, baba yake na Levo. Of course amekuwa akitoa taarifa mbalimbali za ndani kabisa ambazo zimekuwa zikihusiana na lebo ya WCB, jambo ambalo limefanya sasa watu wengi kumwamini kama ni moja ya watu ambao wanakuwa wanatoa info na wamekuwa watu ambao watatoa taarifa mbalimbali za WCB. Sasa alitoa pia taarifa kuhusiana na of course uondokaji wa Mbosso Khan, aliweza kuondoka. Mtu wa kwanza kuweza kutusanua alikuwa ni Baba Levo so bana, lakini hiyo imekuwa kawaida na hiyo imekuwa endelevu kwa kutolewa taarifa mbalimbali. So jambo limemfikia Ricardo Momo, of course ni moja ya kaka yake na Diamond Platnumz amezungumza kwamba Baba Levo sio mtu ambaye anatakiwa kutoa taarifa za WCB au Wasafi in general, na hatakiwi kutoa taarifa kwa sababu yeye sio msemaji, na amejipa mamlaka zaidi kwa kusema kwamba msemaji wa Wasafi ni yeye pekee. Anaitwa Ricardo Momo, mzee wa zandani kabisa. Sasa tuendelee kufuatilia hii jambo kwa sababu Baba Levo ndio amekuwa mtu pekee ambaye anaropoka sana taarifa za WCB. Sijui kama huwa anatumwa na sina shaka na sina imani zaidi kama anaweza anatumwa, lakini amekuwa mtu ambaye anatoa taarifa za Wasafi kinoma. Hapa kati ametusanua kuhusiana na uondokaji wa Lavalava katika lebo hiyo huku akisema kwamba ameshafikisha zaidi miaka 8, as you know kwamba alikuwa ni mikataba na mkataba miaka 10 na hajadaiwa chochote kile na msanii Diamond Platnumz. So Baba B Ricardo Momo yeye anadai kwamba Baba Levo sio msemaji wa Wasafi, lakini msemaji wa Wasafi ni yeye Asobana. Sasa maoni yako ni yapi? Unatamani nani ambaye uweze kumuona katika kitengo hicho cha utoaji taarifa katika lebo ya WCB? Hii hapo ni Chris Media 24 na mimi naitwa Chris JR, the most expensive presenter of the all time bwana.